There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Hey, hey. Room number 8. Unajua, yesterday mimi niliwaambia, you never know the importance of the well until it goes dry. Na niliwaambia huyu mwanamke atalia tu. Atalia, "Wee, baby, isiishe hivyo. Oi, what about our kid? Peleka kwa pastor. Toka hapa." Sasa ndiye analia kabisa, ndiye anaishi. Unajua, wacha nikwambie, sasa hivi mimi penye naona huyu mwanamke ako karibu kufika ile stage yenye amepita kwa soko, yaani amepita kwa soko mpaka soko ikamkataa akaenda. Na mimi nikiangalia huyu mwanamke, unajua sometimes ukiona mwanamke akilia, nakupenda usiniache hivyo, yani you feel like unamuonea huruma, lakini yeye anapoamua kukupiga matukio, hana huruma hata kidogo. Na mimi venye namuona huyu mwanamke huyu amefika yani ile stage yenye anafaa apate mtu asettle down yake ishe. Lakini sasa mimi nashangaa ni nini kilimkujia kwa akili zake mpaka akaenda kudanganya, akaenda kumbetray Officer Jared, mtu mwenye ako true, mtu mwenye ako so polite, mtu mwenye ako so supportive. Nashangaa anangojea nini? Tangu alikuwa anang'ang'ana kwa yule mwanamume mwingine akamdanganya. Unajua sometimes kuna vitu zenye zinakuwa kwa family lineage, I don't know wanaita namna gani. Unaweza ukapata huyu mwanamke alilaaniwa, huyu mwanamke amelaaniwa. Let me tell you the truth, huyu mwanamke amelaaniwa. Maana ukimwangalia hata penye saa hii ana sound, yani you feel like ni mtu mwenye anataka kujitolea kabisa kwa familia, ni mtu mwenye anapenda Officer Jared. Ukimsikiliza it's as if chenye kilimkujia hajui kilikuja namna gani. Mimi nataka tuangalie hii analysis ya saa hii from a different perspective, because I know watu wengine wanaweza wakasema Amanya umekuwa contrary, lakini let me tell you the truth. Nikijaribu kuconnect kutoka nyuma previously kile chenye huyu mwanamke alikuwa anapitia, I can tell you huyu mwanamke anapenda Officer Jared, na huyu mwanamke amefika mahali anatamani apate vile ana settle down, mambo yake iishe vizuri na aendelee na familia yake vizuri, ajenge maisha yake ya baadaye. Lakini sasa kikwazo si yeye, kikwazo si yeye. Huyu mwanamke hata ukimsikia venye analia, "Jameni, acha isiishe hivyo," yani unaona ni mwanamke mwenye anatamani na yeye asonge mbele, apate familia yake, asettle down na mambo mengine iendelee. But the problem, mimi nakwambia hapa ukweli, unajua sometimes we as Africans tunapenda sana kujudge mtu, tunapenda sasa sana kufua mtu, tunamweka mpaka anakaa ameisha kabisa. Angalia sasa, wengine wanasema oh, kambosho kako nje, oh, kamarawe kako wapi, oh, sijui nini, ataharibu gari, oh, hajavaa panti, oh, you know those kind of things. Kenya kwanza, Kenya tuna top up kwa hizo vitu sana. Tukiamua kukejeli mtu, kumtimua, hey, utajua hujui. You will kiss the day you knew Kenyans. Wakikuamulia kama vile kama ulikuwa unapitia comment section za hii, oh, akona kamboso kako nje, oh, shika karoskoko sasa kanapata hewa safi, oh, kabaridi sikakuja kapite na ako kasikati. Those are the kind of things Africans wanapenda. But ukijaribu kumsikiliza vizuri huyu mwanamke, mimi sasa najaribu tuangalie vizuri, na by the way, ikiwezekana, Senior Dave, help this lady.
Mimi hapo sasa naongea kama mtu mwenye amejaribu kuangalia upande zote mbili, kile kitu ambacho huyu mwanamke anapitia, huenda hata yeye kinamkula kwa maisha yake, na hapendi mambo yawe vile yanakuwa, lakini inamkuta. Inamkuta kwa sababu kuna laana kutoka kwa familia yake. Remember, na niliwakumbusha kwa hiyo video yangu imetangulia hapo, huyu mwanamke, ile video yenye iliwekwa hapo jana, iliwekwa hapo na sababu. Haikuwekwa just for enjoyment, ama haikuwekwa ili mkumbuke mahali Senior Dave ametoka. No, this was the same lady ambaye yuko na Officer Jared saa hii, ambaye alikuwa na yule the tall guy during those time, na alipoelezewa vizuri ni nini shida, ni kwa nini mpaka saa hii Senior Dave amemkatia na ameingia kwa box na ako ready anataka kumpea. That lady explained herself very well. Shida ni wazazi. Wazazi ndio hawataki aendelee na maisha yake mbele. Akipata mwanaume wakishapendana vizuri, akitaka kumove on, wazazi ni kikwazo. Wazazi wanakanyaga break. So mimi nikawa najaribu kufikiria hivi, kuna uwezekano this lady amekaa na wanaume wengi na anatamani apate mwanaume mwenye anaweza akakaa na yeye akasettle down na maisha yake ikaendelea. But the problem, huyu mwanamke hajapata amani kutoka kwa wazazi. You know, sometimes mtu anaweza akachukulia jambo la wazazi rahisi rahisi na inamletea shida kwa maisha yake yote, ukiwa hujui ni nini kinaendelea. For example, upuuzilie wazazi wako, achana na wao, wanakuambia hivi, staki, unaenda tu unajifanyia mambo yako. Those parents wanaweza wakakufanyia kitu, ukaenda tu ukadhani unaendelea tu kukaa vizuri, maisha yako yanakaa, lakini matukio fulani yanakuwa yanakutokelezea, yanakutokelezea, kumbe ni laana umebeba kutoka kwa wazazi, and you will never succeed till ufike kwa wazazi, mu reason out the problem yenye ilikuwa mumalizane nayo, upate mibaraka kutoka kwa wazazi, then you go on with your life ukiwa na raha. Minus that, you will have problems. Kwa sababu huyu msichana aliwahi sema shida ni wazazi, ndio hawakuwa wanataka aendelee mbele na yule the tall guy ambaye alikuwa nayo. Tumemkuja kumkuta hapa the same same lady, bado yuko na ile shida. Amepata mwanaume, badala akae chini asettle na yeye, bado ako na mambo mengine, anaenda huku anatafuta huyu, mara amedanganywa pasta, sijui mara nini. Mambo kama hayo yanaweza kuwa yanatokea from a spiritual world, yeye akiwa hajui. So mimi nimekaa nikawa nimemuonea huyu mwanamke huruma, despite kusikia hasira na yeye kwa zile vitu ambazo anazifanya, but nimejaribu kusympathize na yeye, na ndio maana ninamwambia Senior Dave, kama inawezekana huyu msichana, kwa sababu that is the aim of Senior Dave, huyu msichana apate usaidizi, kwa sababu Senior Dave is good in following things. You can follow mpaka kwa wazazi wake, umchukue hapo officially ili ujaribu kuuliza from the parents, what is the problem? If they are there, maybe wanaweza kuwa wamekufa, lakini if they are there, follow from the parents. Huyu msichana aelezee shida ni nini, wazazi waelezee what was the problem, na wazazi waambiwe no, huyu msichana wenu amekaa hivi na nini, pra pra pra, mambo haya haya, kwa sababu mzazi pia hawezi akafurahia generation yake ikiwa inakufa. Watafurahia mtoto wao akiwa anaendelea mbele vizuri, Na maisha yake yakiendelea vizuri. If wazazi ndio wachawi, manake mchawi anaweza akaroga hata mtoto wake asiprogress, na hawataki huyu mtoto wao aprogress. Pastor ingilie kati, aombee huyu mwanadada na hizo mila na hizo rahana ambazo zimefuata huyu msichana siishe. Huyu msichana maisha yake yaendelee kusaini, apate mwanaume aishi na yeye, azae watoto na generation iendelee. I think by doing so, Senior Dave, utakuwa umeokoa this lady, na hata popote mahali atakuwa atakushukuru siku zake zote ambazo ataishi duniani. Mimi nakwambia hivyo. Watu wengine wanaweza wakasema, "Oh, Amanya umeanza kusema the lady is good," na wengine wakisema the lady is bad. Mimi I can feel the pain ambayo huyu msichana anafeel. Sikupenda kwake. Akisaidika hivyo, maana hata yeye ndani yake huenda anajichukia. Ni kwa nini upate mwanaume wa kwanza ukae na yeye vizuri, halafu utake kumuoverrule, utake kumfanya sijui nini, utake kumwendea kwa waganga, hiyo iishe, hiyo relationship akija kujua ikatike, uachwe, aende tena kwa mwanaume mwingine wa pili. Sasa ifanyike hivyo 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 vile ilifanyika mara ya kwanza, aachwe, aende kwa mwanaume wa tatu, ifanyike hivyo hivyo vile ilifanyika kwa mwingine, aachwe, aende wa nne, ambaye sasa tuchukulie ni huyu ofisa wetu, na yeye imekuwa hivyo hivyo, hako na yeye anataka kumturiki na wengine huko nje, mara anataka kumpeleka kwa uchawi. Unajua, unaweza ukapata hata hii idea ya kumpeleka ili awe yeye mwanamke ndiye kusema, labda aliona pia hapa kwa Officer Jared nitaachwa. Sasa kwa sababu nitaachwa, wacha nimroge ili mimi niwe juu yake na mtawala, ili asije akaniacha. Alikuwa anajaribu vile anaweza akisekiwa maisha yake as long as wanaendelea kuishi na huyu. Sometimes hizo vitu zina happen by the way. So utapata anaendelea kuishi maisha magumu, maisha ya shida. Senior Dave, mimi nakuomba tu, ikiwezekana help this lady, hata kushukuru siku zake zote ambazo ataishi dunia hii. My good people, sijui wewe unaona vipi? That is all my view. Na vile nimeangalia na vile that lady alikuwa na anakaa so romantic akilia kwa Jared, "Nisamee, nimejua basi makosa yangu, naomba unipe tu the last chance." Ukisikia mtu akilia mpaka anasema "Nipe tu the last chance," yani ya mwisho, huyo mtu pia ana feel the pain. My good people, let's try to think well. Anyway, any views yenye uko nayo weka tu kwa comment section. I will be coming nipitie your views nione unasema vipi, na kama kweli hili lenye ninazungumza linaweza likafanya huyu msichana pia akapata amani, tulisukume mpaka lifike kwa Senior Dave, asaidike na yeye pia, manake that is the aim of Senior Dave. Kazi ya Senior Dave si kuchekelea mtu, kumwacha hapo akiwa analia, no, ni kusaidia awe katika standard yenye iko sawa. My good people, mbarikiwe. By the way, kama umeangalia hii video na hujasubscribe, sijui shida yako ni nini, but anyway, it's your choice. Kama unapenda, subscribe. Tukutane on the next video.